Haujasalimisha maisha yako kwa Yesu, wewe ni mteka wa shetani.
You are a slave to the devil. Every person in the sound of my voice,
Kila mtu asikiaye sauti yangu,
you either belong to Jesus
iwe moja, wewe ni mali ya Yesu au wewe ni mali ya shetani.
or you belong to the devil. There is no middle ground.
Hakuna sehemu ya katikati.
And there are many people who still belong to the devil,
Na kuna watu wengi ambao bado ni watumwa wa shetani.
even though Jesus died to set them free.
Je, unajua ni nini hicho kitu?
You have to call.
Unapaswa kuitia.
Everybody say call.
Kila mtu aseme kuita.
It doesn't say everyone will be saved.
Haisemi kila mtu ataokoka.
It says everyone who calls
Inasema yoyote aliitiaye jina la Bwana ataokoka.
upon the name of the Lord will be saved. Let me tell you a story.
Ngoja nikusimulie simulizi.
You're going to hear a lot of stories this week.
Wiki hii utaenda kusikia simulizi nyingi sana.
How many of you enjoy stories?
Wangapi mnapenda simulizi, hadithi?
I told you that I am a citizen of the United States.
Niliwaambia kwamba mimi ni raia wa Marekani
And I live in a state called Florida.
na mimi ninaishi katika eneo linaitwa Florida.
And Florida is famous for being a very hot place
Na Florida ni maarufu kwa kuwa sehemu yenye joto sana na sehemu ambayo ina jua sana.
and a very sunny place. And Florida has water all around it. The ocean is there.
Na Florida imezungukwa na maji na bahari.
And so the people in Florida, they like to go to the ocean.
Na watu wa Florida wanapenda kwenda ufukweni
And they like to swim in the water.
na wanapenda kuogelea kwenye maji
And they like to lay down on the sand.
na wanapenda kujilaza kwenye mchanga.
I want to tell you something.
Nataka nikwambie kitu.
I want to tell you something about white people.
Nataka nikwambie kitu kuhusu wazungu.
Something that many don't know.
Kitu ambacho watu wengi hawajui.
Can I tell you something about Mzungus?
Ninaweza nikakwambia kitu kuhusu wazungu?
It's a secret. Can I tell you?
Ni siri, naweza kukwambia?
Okay, I will tell you the secret about Mzungu.
Nitakwambia siri juu ya mzungu.
But you must promise not to tell anybody else, okay?
Lakini unapaswa uniahidi ya kwamba hutomwambia mtu yoyote, sawa?
I will tell you why Mzungus like to lie down on the sand
Nitakwambia kwa nini wazungu wanapenda kulala kwenye mchanga ufukweni.
under the sun.
Wanalala, wanajianika kwenye jua.
Do you know why they do this?
Je, unajua kwa nini wanafanyaga hivyo?
Maybe you've seen it in the movies or on social media or in a picture.
Labda umeona labda kwenye picha au kwenye social media au kwenye movie.
If you go to the beach in the United States, all the Mzungus lying on the sand.
Ukienda beach huko Ulaya utakuta wazungu wote wamejilaza, wamejianika kwenye ufukwe.
Do you know why?
Je, unajua kwa nini wanajilazaga hapo?
Because when white people lie under the sun,
Kwa sababu wazungu wanapojilaza kwenye jua na kuota jua ufukweni,
then our skin gets darker.
ngozi zetu zinageuka kuwa nyeusi.
Because all the Mzungus wish they had beautiful skin like you.
Kwa sababu wazungu wote wanatamani wangekuwa na rangi nyeusi kama ya kwako.
You are beautiful people.
Nyinyi ni watu wazuri.
You are so blessed.
Nyinyi mmebarikiwa sana. Ninawaambia Mungu anaipenda Afrika sana.
So tell your neighbor, say, neighbor,
Sasa mwambie jirani yako, jirani,
you are beautiful.
wewe ni mzuri.
Maybe a man and woman just met here tonight.
Labda kuna mwanaume na mwanamke ndio wamekutana leo jioni ya leo tu hapa.
Maybe you will become husband and wife.
Labda mtaishia kukua wa mume na mke.
And you can thank Evangelist Kolenda
Na utaweza kumshukuru Mwinjilisti Kolenda
for helping you get the introduction.
kwa kukusaidia kupata utambulisho.
Tell your other neighbor, say, neighbor,
Sasa mwambie vizuri, jirani, wewe ni mzuri sana.
you are so beautiful. And so I went to the beach and I was lying down on the sand
Sasa nikaenda ufukweni na nikawa nimejilaza kwenye mchanga chini ya jua,
underneath the sun. And I went there with two of my friends.
na nilienda na rafiki zangu wawili kule.
I was just a boy.
Nilikuwa kijana mdogo, nadhani nilikuwa na miaka 17,
I was maybe 17. And my two friends went to the water and began to swim.
na rafiki zangu wawili wakaenda kwenye maji wakaanza kuogelea,
I was laying under the sun trying to get darker skin.
na mimi nilikuwa nimejilaza kwenye mchanga nikijaribu kugeuza ngozi yangu iwe nyeusi.
And after a few minutes, I got very hot.
Na baada ya dakika chache nikasikia joto, mwili umepata moto.
I stood up and I looked.
Nikainuka nikapiga macho.
My friends were out in the water.
Rafiki zangu walikuwa kule mbali kwenye maji, walikuwa mbali, na nikataka niende kuungana nao.
They were far away. And I wanted to go join them. So I began swimming, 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 swimming.
Hivyo nikaanza kuogelea, nikaanza kuogelea, kuogelea,
And I had swam out about 50 meters.
nikawa nimeogelea kama mita 50 hivi.
Suddenly, something happened.
Ghafla kitu kikatokea, kitu cha baya sana,
Something terrible. Something I had never experienced before.
Kitu ambacho sijawahi kupata uzoefu wake kabla.
I became trapped in a deadly current under the water.
Nikatekwa katika mawimbi makali chini ya maji, na yale mawimbi yakawa yananivuta chini, yananivuta chini, yanaendelea kunivuta na kunivuta, na nikawa naishiwa nguvu, nikawa nakosa pumzi, nikawa nahangaika,
And that current was pulling me down, pulling me down, over and over again. And I was growing weak. I was running out of air. I was struggling. And every time I went under the water,
na kila wakati niliposhuka chini ya maji nikawa napoteza nguvu zaidi, na hatimaye nikajua
I lost more strength. And finally I knew I only had enough strength left to reach the surface one more time.
nina nguvu ya kunitosha kufika juu ya maji moja tu.
My head came up above the surface of the water.
Kichwa kikaja juu ya maji,
And at that moment I had to make a decision.
na katika wakati huo nilipaswa kufanya uamuzi,
Either I could use the little bit of strength that I had,
iwe nitumie ile nguvu kidogo niliyobakia nayo,
and I could use the little bit of breath that I had,
na ningeweza kutumia ile pumzi kidogo niliyobakia nayo, ningeweza kupiga kelele ya kuomba msaada,
and I could cry for help, or I could take one more deep breath of air,
au ningevuta pumzi tena zaidi, ambacho hakika wakati
which is what I really wanted to do, in instead of crying out.
lakini kama nikivuta pumzi ndani badala ya kupiga kelele ya kuomba msaada, nilijua ya kwamba ningezama.
I knew that I would drown. What do you think I decided to do?
Unadhani niliamua kufanya nini?
What did I do? You tell me.
Nini nilichofanya? Hebu wewe
You are right.
Ndiyo, uko sahihi.
I gathered all the strength in my body.
Nilikusanya nguvu zangu zote kwenye mwili, nikavuta pumzi yote iliyoko kwenye mapafu,
I gathered all the breath in my lungs. And with all of my might, I cried,
na kwa uweza wangu wote nikapiga kelele,
"Help!"
msaada!
And then I went under.
Na kisha nikazama tena, nikakosa kuona.
My vision went black. Salty water came into my lungs.
Maji ya chumvi yakaanza kuingia kwenye mapafu,
And I still remember thinking to myself,
na bado nakumbuka nilikuwa najifikiria mwenyewe ya kwamba sasa ninaenda kufa.
now I am going to die. I thought it was the end of my life.
Nikadhani ndio mwisho wa maisha yangu.
Suddenly, I felt something.
Ghafla nikahisi kitu.
Do you know what it was?
Unajua ilikuwa ni nini?
There was a hand under my left arm.
Kulikuwa mkono mmoja umenishika kushoto na mwingine umenishika mkono wa kulia.
And there was a hand under my right arm. It was my two friends.
Ilikuwa ni wale rafiki zangu wawili, walisikia kilio changu cha kuomba msaada, wakaja kuniokoa.
They had heard my cry for help. They came to my rescue. I was saved.
Niliokolewa.
Hallelujah!
Haleluya!
My friend, listen to me.
Rafiki yangu nisikilize.
There are some of you within the sound of my voice.
Kuna wengine wenu ambao mnasikia sauti yangu
Right now you are drowning.
hivi sasa, unazama.
Oh, you are not drowning in the physical ocean,
Hauzami katika bahari halisi,
but you are drowning in an ocean of fears and tears.
lakini unazama katika bahari ya hofu na machozi.
You are drowning in a sea of addictions and compulsions.
Unazama katika bahari ya uteja na kukamatwa na vitu.
You are drowning in darkness.
Unazama katika giza.
You are drowning in bondage.
Unazama katika vifungo.
And my friend, listen to me very carefully.
Na rafiki yangu nisikilize kwa makini.
It doesn't matter how many friends you have.
Haijalishi ni marafiki wangapi unao,
There's no one in this world that can save you
hakuna yoyote katika dunia hii anayeweza kukuokoa isipokuwa mmoja.
except for one. Let me tell you what's going to happen tonight.
Ngoja nikwambie kile kitakachoenda kutokea jioni ya leo.
Tonight you are going to call.
Jioni ya leo utaenda kumuitia, utaenda kumuitia, utaenda kumuitia jina lake, na nitakwambia kitakachoenda kutokea.
You are going to call. You are going to call upon his name. And I tell you what will happen. He will reach into that boiling ocean.
Yeye atafika katika hilo bahari lililochafuka, atakutoa kwenye hiyo hofu, atakutoa kwenye hiyo giza, atakutoa kwenye huo uteja,
He will take you out of that fear. He will take you out of that darkness. He will take you out of that addiction. He will set your feet upon the solid rock.
ataiweka miguu yako katika mwamba ulio imara, na wewe utaokoka.
And you will be saved. Hallelujah!
Haleluya!
Shout everyone
Paza sauti kila mmoja
who calls
aliitiaye
upon the name of the Lord.
jina la Bwana.
Okay, let me pause again. Tell your neighbor, tell them.
Sasa mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, msikilize mhubiri, sababu muhimu sana.
Listen to the preacher, because this is very important. The Bible doesn't say that everyone who calls will be saved.
Biblia haisemi kila aitiaye ataokoka.
It says that everyone who calls upon the name of the Lord.
Sema kila aliitiaye jina la Bwana ataokoka.
will be saved. My friend, listen to me tonight.
Rafiki yangu, nisikilize jioni ya leo.
You have got to call upon the right name.
Unapaswa uliitie jina lililo sahihi.
All over Africa tonight.
Afrika yote leo, Tanzania yote,
All around Tanzania. All over the world.
kila mahali duniani kuna watu wengi
There are many people who are calling on many different names.
ambayo wanaitia majina mbalimbali tofauti nyingine.
They call upon the name of their prophet.
Wanaitia majina ya nabii wao,
Sometimes they call upon the name of their preacher.
wakati mwingine wanaitia jina la mhubiri wao,
Sometimes they call upon the name of their founder.
wakati mwingine wanaitia jina la mwanzilishi wa dini yao.
There are some people, they don't even believe in God.
Kuna watu wengine hata hawamwamini Mungu, hivyo wanajiamini wao wenyewe,
So they trust in themselves. Or maybe they trust in science.
au wanaamini sayansi, au wanaamini katika dawa,
They trust in medicine. Or maybe they trust in technology.
au wanatumainia teknolojia.
But let me tell you something tonight, my friends.
Lakini ngoja nikwambie kitu jioni ya leo, rafiki yangu,
None of those names can save you.
hakuna yoyote kati ya hayo majina anaweza kukuokoa.
Science will not save you.
Sayansi haitakuokoa, pesa haitakuokoa, serikali haitakuokoa, haitakuokoa, hakuna mhubiri atakayekuokoa, hakuna popo atakayekuokoa, hakuna nabii atakayekuokoa, hakuna Mungu atakayekuokoa.
Money will not save you. Government will not save you. Technology will not save you. No preacher will save you. No pope will save you. No prophet will save you. No idol will save you. And let me tell you why.
Lakini ngoja nikwambie kwa nini.
You want to know why none of them will save you?
Unataka kujua kwa nini hakuna yoyote kati yao anaweza kukuokoa?
If you want to know, let me see your hand.
Kama unataka kujua, naomba kuona mkono wako.
None of them will save you because none of them can save you.
Hakuna yoyote kati yao atakaye kuokoa, kwa sababu hakuna yoyote kati yao anayeweza kukuokoa.
Do you not know why none of them can?
Hujui yoyote kati yao hawezi kukuokoa,
Because none of them have if.
kwa sababu hakuna yoyote kati yao ambaye anao uzima wa milele wa kukupa wewe.
I remember years ago I was preaching in India.
Nakumbuka miaka kadhaa iliyopita nilikuwa nahubiri India,
And India is a very, very big country.
na India ni nchi kubwa sana,
And we were having very big crusades.
na tulikuwa tuna mikutano mikubwa ya Injili.
And one night, the crusade went until about midnight.
Na jioni moja mkutano ulienda mpaka usiku saa 6.
Don't worry, we won't go so late tonight.
Usiwe na wasiwasi, hatutaenda mpaka saa 6 leo.
But I was very hungry.
Lakini nilikuwa na njaa sasa.
And my stomach was growling like a hungry African lion.
Na sasa siku hiyo tumbo likawa linanguruma kwa njaa kama simba mwenye njaa wa Afrika.
And so I said to my team, I said, let's find a restaurant.
Na hivyo nikaambia timu yangu, hebu tutafuteni mahali kuna mgahawa.
They said, no, no, everything is closed.
Wakasema kila mahali pameshafungwa saa hizi.
I said, let's drive around and look.
Nikamwambia hebu tuendeshe gari tutembee, tunaweza kwa mahali.
And finally we found one little place that had the light on.
Na hatimaye tukafika mahali tukakuta kuna mgahawa bado taa inawaka.
And we were very pleased that they were still open.
Na tulifurahi sana ya kwamba bado wako wazi.
We sat down at the tables.
Tukaketi katika meza.
A waiter came, a server, and he brought us our menus.
Mhudumu alikuja na akatupatia zile menu zinazoonyesha vyakula vilivyopo pale.
And when I opened up my menu,
Na nilipofungua ile menu hakukuwako na picha.
there were no pictures. And everything was written in some funny Indian language.
Na kila kitu kilikuwa kimeandikwa katika lugha fulani vya ajabu ya Kihindi.
And I didn't know what anything was.
Na mimi sikujua nini ni nini.
But I was adventurous.
Lakini mimi unajua ni mtu ambaye ni wa kuthubutu sana.
I had an idea.
Nikapata wazo.
I said to the server, I said, sir, tell me something.
Nikamwambia yule mhudumu. Nikamwambia hebu niambie kitu.
What is the best meal in this restaurant?
Chakula gani kilicho kizuri kabisa katika mgahawa wako?
And he said, oh, you would love it so much.
Na akaniambia, oh, utakipenda sana.
He said, it's a wonderful meal.
Akaniambia ni chakula kizuri.
He said, people come from all over India to eat at this restaurant to taste this dish.
Akaniambia watu kutoka India kila mahali wanakuja kuonja chakula cha mgahawa.
It is so wonderful.
Ni kizuri sana.
You would love it so much.
Utakipenda sana.
And I said, oh, this sounds wonderful.
Nikamwambia, hii inaonisikika nzuri.
I said, sir, please bring me this wonderful meal you told me about.
Tafadhali niletee hichi chakula ambacho umeniambia.
And do you know what he said to me?
Na unajua nini alichoniambia?
Do you want to know?
Unataka kujua?
He said, I'm very sorry, sir.
Utanisamehe sana mzee.
Don't have any of that tonight.
Jioni ya leo hatuna hicho chakula.
And that night I learned a very important lesson.
Na jioni ile nikajifunza somo la muhimu sana.
Do you want to know what it is?
Unataka kujua nini ambacho kilikuwa nini?
You cannot give what you do not have.
Hauwezi ukatoa usicho nacho.
Everybody say that with me. Say, you cannot give
Kila mtu aseme huwezi kutoa
what you do not have.
kile usicho nacho.
And This is why no prophet can save you.
Na hii ndiyo sababu kwa nini hakuna nabii anaweza kukuokoa.
This is why no pope can save you.
Hii ndiyo maana hakuna popo anaweza kukuokoa.
This is why I cannot save you.
Hii ndiyo maana mimi siwezi kukuokoa,
Because none of us have the ability to give you salvation.
kwa sababu hakuna yeyote kati yetu mwenye uwezo wa kukupa uokovu.
There is only one who has salvation.
Kuna mmoja tu ambaye anao uokovu.
There is only one from heaven to earth.
Kuna mmoja tu aliyetoka mbinguni na akaja duniani.
There is only one who lived a sinless life for you.
Kuna mmoja tu ambaye aliishi maisha yasiyo ya dhambi kwa ajili yako.
There is only one who died upon the cross for you.
Kuna mmoja tu ambaye alikufa msalabani kwa ajili yako.
There is only one who rose from the dead for you.
Kuna mmoja tu ambaye alifufuka kutoka kwa wafu kwa ajili yako.
There is only one who ascended to heaven for you.
Kuna mmoja tu ambaye alipaa kwenda mbinguni kwa ajili yako.
There is only one who is seated at the throne of God interceding for you tonight.
Kuna mmoja tu ambaye ameketi katika kiti cha enzi akikuombea kwa ajili yako.
It is the wonderful name.
Ni jina la ajabu, ni jina lenye uweza, ni jina lisiloweza kulinganishwa lolote, ni jina la thamani,
It is the powerful name. It is the matchless name. It is the precious name. It is the name of
ni jina la
Jesus.
Yesu.
Shout it out.
Paza sauti,
Louder.
kwa sauti zaidi,
Louder.
kwa sauti,
One more time.
kwa mara nyingine tena.
Therefore God hath highly exalted him and given him a name above every name, that at the name of Jesus every knee should bow of things in heaven, on earth, and under the earth, and every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father.
Na hivyo Mungu akampa jina lipitalo majina yote, akamtukuza, jina ambalo kwa jina hilo kila kitu kilichoko duniani na kilichoko mbinguni na chini ya dunia kitamtukuza kwa utukufu wa Baba Mungu.
This is why the Bible says there is only one name given under heaven whereby man might be saved.
Na hii ndiyo maana Biblia inasema kuna jina moja tu ambalo limetolewa kwalo wanadamu, ambalo kwalo wanaweza kuokoka, ni jina la Yesu.
It is the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
Everyone who calls upon the name of Jesus.
Kila mmoja aliitiaye jina la Yesu, Yesu ndiyo jina, Yesu ndiyo Mwokozi.
Jesus is the name. Jesus is the Savior. Hallelujah.
Haleluya!
You know, when I came here to Dar es Salaam,
Unajua, nilipokuja hapa Dar es Salaam
I saw people that saw me in the airport.
niliwaona watu ambao waliniona uwanja wa ndege wakasema Kolenda, Kolenda, Kolenda.
They said, Kolenda, Kolenda, Kolenda. Driving down the road, people point and say, Kolenda, Kolenda, Kolenda.
Nikiwa naendesha barabarani watasema Kolenda, Kolenda, Kolenda.
You see, my name is on the posters.
Unaona jina langu liko kwenye mabango, unaona jina langu liko kwenye runinga, unasikia jina langu kwenye redio.
You see, my name is on the television. You hear my name upon the radio. But I have something very important to tell you.
Lakini ninacho kitu cha muhimu sana cha kukwambia.
The name Kolenda is not important.
Jina Kolenda si la muhimu.
You don't have to remember the name Kolenda.
Hauna sababu ya kukumbuka jina Kolenda.
Kolenda cannot save you.
Kolenda hawezi kukuokoa.
Kolenda cannot heal you.
Kolenda hawezi kukuponya.
Kolenda cannot set you free.
Kolenda hawezi kukuweka huru.
There is only one name that matters.
Kuna jina moja tu ambalo lina maana.
There is only one name that can heal you.
Kuna jina moja tu ambalo linaweza kuponya.
There is only one name that can save you.
Kuna jina moja tu ambalo linaweza kukuokoa.
There is only one name that can bless you.
Kuna jina moja tu ambalo linaweza kubariki.
It is the name of...
Ni jina la
Let all of Dar es Salaam hear it.
Acha Dar es Salaam yote isikie.
Jesus.
Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you understand so far?
Je, unaelewa mpaka tu aliitiaye
Who calls upon the name of the Lord
jina la Bwana
might be saved.
labda ataokoka.
Is that right?
Hiyo ni sahihi?
No.
Hapana.
Okay, let me try.
Bwana
Has a very good chance of being saved.
ana nafasi, uwezekano mkubwa wa kuokoka.
No, no. Oh, I'm so sorry.
Hapana, hapana.
I'm so sorry. Let me try it again.
Nisamehe, nisamehe. Ngoja nijaribu tena.
Everyone who calls upon the name of the Lord
Kila mtu alitiaye jina la Bwana
will almost certainly be saved.
atakaribia hakika kuokoka.
No.
Hapana, unisamehe.
I'm so sorry. You must forgive me. It took me many hours to fly here and I'm very tired.
Mnisamehe, unajua imenichukua masaa mengi sana kusafiri mpaka kufika hapa, bado nimechoka.
Maybe you can help me remember tonight.
Labda mnaweza mkanisaidia kukumbuka jioni ya leo.
Can you help me?
Mnaweza kunisaidia?
It says, everyone who calls upon the name of the Lord
Inasema kila mtu aliitiaye jina la Bwana
shall be saved.
ataokoka.
Tonight.
Sasa nisikilize jioni ya leo.
There are many things I do not know.
Kuna vitu vingi